Kutengeneza content za video kwa simu ni kitu rahisi kwenye maisha ya sasa. Applications kama CapCut, Videoleap, KineMaster na nyingine nyingi zimejizolea umaarufu kwenye upande wa video editing na kutoa urahisi kwa content creators kuweza kuedit kama pro kwa kutumia simu ya mkononi. TikTok imeona fursa na kuamua kupanua uwanja kwa content creators kuweza kufanya editing kwa urahisi bila kutumia application yoyote. Hapo mwanzo ilikulazimu kufanya editing kwenye applications nyingine ili kuweza kupata professional features ambazo ilikuwa ni ngumu kuzipata kwenye app ya TikTok. Kwa mfano, kuwa na layers zaidi ya moja ama kuimport audio na kuweka sound effect kwenye layers. Dhumuni la video hii ni kuhakikisha unajua kuedit video kama professional kwa kutumia application ya TikTok. Fungua application ya TikTok, fanya kuupload ama kurekodi video kupitia app hiyo. Kisha kulia kwako utaona option ya kuedit clips. Kitakachotokea baada ya kufanya hivyo ni kile unachokiona kwenye applications nyingine za kuedit video. Utapewa workspace itakayokupa uhuru wa kuedit kwa urahisi kama professional. Kwenye workspace hii utakuwa na uhuru wa wewe kuweza kufanya editing kama ambavyo unaweza kufanya kwenye application nyingine yoyote ile ya kuedit video ama kuedit picha kama VideoLeap, kama CapCut ama kama KineMaster. Kama ilivyo kwenye applications nyingine za editing, utakuwa na uwezo wa ku-add sound kwenye layers tofauti na video, lakini pia utakuwa na uwezo wa kutrim video yako pale sehemu ambapo unahitaji kukata na kutoa kile kipande ambacho ukihitaji. Uwezo mwingine ambao utakuwa unaweza kufanya ni kuselect kipande ambacho unaweza kuongeza speed au kupunguza speed, lakini pia utakuwa na option ya kuweza kurotate au kufuta kile kipande ambacho hukihitaji. Unaweza kuadd maneno unayotaka kuweka kwenye clip yako na kuedit kile kipande unachokihitaji. Lakini pia unaweza kuadd video nyingine kwenye layer tofauti. Hii inaitwa overlay, yani unaweza kuadd videos mbili kwenye workspace moja na ukaweza kufanya editing kwa urahisi kupitia kukata vile vipande ambavyo unavihitaji. Hii ni option nzuri kwa upande wa content creators ambao wanafanya content kupitia application ya TikTok, na ni option ambayo itawapa urahisi watu wengi ambao ni wamekuwa wakistruggle kufanya editing kupitia application ya TikTok au wamekuwa wakipata struggling kupitia applications nyingine za editing ambazo zimekaa kipro zaidi. So kama wewe ni mtumiaji wa TikTok na ulikuwa una struggle kufanya editing kwenye applications nyingine, TikTok imekupa uhuru huo. Sasa hivi unaweza kufanya editing kwa urahisi zaidi kama pro kupitia application ya TikTok kama ilivyo kwa CapCut au Videoleap au kwa KineMaster na applications nyingine zozote za kuedit video kupitia simu ya mkononi. Na kingine ambacho TikTok wameweza kukifanya ni uwezo wa wewe ku add sound effect. Umeona, unaweza ku add sound effect kwa wakati una edit video yako, so unaweza uka add effect yoyote na kunogesha clip yako ikawa iko proper. Kwa content creators, hivyo ni vitu vya msingi ambavyo TikTok ameweza kutuangalia na kutazama kwa upande mwingine, kupunguza struggling ya kuweza kufanya editing kwenye applications nyingine. Lakini kingine ambacho ulikuwa hujui ni kwamba sasa hivi unaweza uka preview video kwenye full mode view kwenye upande wa TikTok kama ilivyo kwa upande wa YouTube. So kama kuna video ambayo unaiona unatamani uiangalie kwenye full mode au unatamani uiangalie kwa full screen, TikTok imekukava hiyo, unaweza ukafanya hiyo kitu kwa hivi sasa. Ni updates ambazo zimekuja kwa mwaka huu na itakuwa ni option ambazo zitawasaidia watu wengi. I hope wewe umezipenda na I hope utazitumia ipasavyo, and I hope zitawasaidia watu wengi, content creators wengi.